Kesho pamoja na PSSSF. Mfuko unaotoa huduma bora zaidi.
Mimi nashukuru sana mfuko wa hifadhi ya jamii wa PSSSF kwa hatua zake za maboresho ambayo amefanya kwa utoaji wa mafao yake kwa wanachama. Akawa na shuhuda wa hayo ambayo mimi mwenyewe binafsi nilistaafu mwezi wa April 2022 kwa ushirikiano mwema uliokuweko baina ya taasisi yangu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki na PSSSF, kwamba ilikwenda barua ya kwangu mimi mapema sana kuwajulisha kwamba huyu mstaafu wetu atastaafu. Kwa hivyo mpango wake wa mafao yakamilike, na fortunately mafao yalikuwa tayari. Kwa hivyo hilo natoa pongezi sana kwa PSSSF ambazo juhudi zao hizo ziendelee, sio kwangu mimi tu, pia na kwa wanachama wengine wa PSSSF kwamba mafao yao yasichelewe na yapatikane kwa mapema, kwa sababu unapostaafu unajua unakwenda kupambana na maisha ya nje ambayo yana nje ya kazi. Kwa hivyo unahitaji msukumo wa haraka wa kupata mafao ya kwako.
Kwa hiyo wakati ule ilikuwa ni kama mateso. Mimi nakumbuka wazazi wetu, mimi baba yangu alikuwa mtumishi wa umma, alikuwa mwalimu. Alipostaafu ilichukua muda mrefu sana kwanza kupata pesa. Lakini baada ya kwanza kupata pesa alikuwa anapata hela ndogo sana. Mpaka anafariki nadhani alikuwa anapata shilingi alikuwa anapata shilingi 80,000. Kwa hiyo naona sasa serikali wameona kwamba ili mtu aende sambamba na maisha apate walau kujikidhi, sio kukamilisha 100 kwa 100, lakini walau apate nafuu. Watu wanapata kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea mpaka milioni 1. Kwa hiyo kusema kweli hivi sasa mfuko unatusaidia, tunaishi vizuri na hata sisi wenyewe tunakula, tunaweza hata kufanya mahitaji mbalimbali ya kifamilia bila kuwa na wasiwasi wowote.
Nichukue nafasi hii tena kuishukuru sana PSSSF kwa kuamua kukutana na waandishi hawa ambao ni wanachama wa MISA bila uoga wowote. Taasisi yoyote safi inakubali kukutana na waandishi wa habari.
Kukutana na waandishi wa habari ni mipango ya mfuko wa PSSSF. Na sio tu kukutana na waandishi wa habari, basi huwa tunakutana na wadau mbalimbali katika kutaka kuwaelezea masuala mazima ya product zetu na pamoja na kuleta mahusiano mazuri kati ya sisi kama mfuko na wadau, ikiwa pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Kwa hivyo tunawakaribisheni sana na ni matumaini yetu makubwa kwamba kilichotukutanisha leo basi kitaweza kuwafikia walengwa kwa kiasi kikubwa ili waweze kupata ufahamu wa mfuko pamoja na swala zima la sekta ya hifadhi ya jamii.
Tutakuhudumia, tutakuhudumia leo, kesho, pamoja na PSSSF.